Sahihi kabisa, tembea nami leo katika kipindi chenu adhimu kabisa, kipindi cha Dira Yenu. Yeah. Naam, leo tunatembea pamoja kabisa ndani ya msemo adhimu, msemo usemao ya kwamba sema jambo uzue mambo, au sema jambo uzue jambo. Wewe msemaji, kabla ya semaji, ya kupasa kuzingatia ulimi wako, kuhakikisha kwamba ulimi wako unaofunga dira, dira ambayo itahakikisha unanena yale yaliyostahiki katika jamii au yale yanayostahiki mbele ya watu stahiki. Ya nini ujembe jambo, kwani ya nini unene jambo lisilostahiki mbele ya watu wanaostahiki? Basi tambua ya kwamba pindipo unapotaka kuongea, basi hakikisha ulimi wako unaongoza katika njia nzuri, njia iliyo sahihi, na badala yake kuepukana na kuchonga ulimi wako katika kusababisha fitina na kuongea mambo yasiyokuwa na maana katika jamii. Labda uzingatie tu ya kwamba jambo unalofikiri waweza kulinena likawa jambo, mwisho wa siku laweza kubadilika likawa jambo, na mwisho wa kweli jambo likazua mambo na mambo na mambo, mwisho wa siku basi ukaharibu na mambo. Ya nini uharibu mambo kwa sababu ya kusema jambo? Basi labda nikupe hakiki moja ndani ya msemo huu usemao sema jambo uzue jambo. Moja katika masiku alipata kuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa akitoka katika kabila la Wachaga. Mtu yule alipata kupewa wadhifa fulani kabisa, wadhifa wa cheo kwa ajili ya kuongoza watu katika jamii fulani. Lakini mtu yule alitokea Uchagani na kwenda kuongoza watu wa Usambaani. Unajua ni nini kilichompata? Basi tembelea, fuatilia nami sahihi. Basi kilichomfuata ni kama ifuatavyo. Siku moja alikuja kunena jambo ambalo lilisababisha kuzua mambo na mambo yakawa mambo, mwisho siku jambo lile likamuingiza katika mambo na mwisho siku kusababisha mambo kwa ndugu zake, mpaka ndugu zake wakashinda kumpa mambo. Kwa hiyo jambo ambalo alinena mtu yule alisema, Msambaa mmoja, Wasambaa 10 ni sawasawa na Mchaga mmoja. Hii ni kwa sababu Wasambaa hawana akili zaidi ya Wachaga. Alisema maneno yale mbele ya jamii ya Wasambaa. Hivyo nafikiri ni ipi hatua walikuwa walichukua Wasambaa walikuwepo eneo lile? Basi afisa yule ambaye alijulikana kwa jina la afisa mifugo waliamua kumshambulia na mwisho wa siku kumuua. Akasahau ya kwamba mnena jambo huweza kuzua mambo. Sahihi, tembea nami katika Dira Yenu.